Hii ni habari njema za Kristo na ni habari ya wokovu na habari ya msamaha wake Mwokozi wa ulimwengu, kwa kuwa yeye ni Mungu na yeye ni mwenye uweza na mamlaka yote. Tuna sababu ya kuzishuhudia habari zake njema kabisa. Tuna sababu ya kuzitangaza wokovu wake na msamaha wake na ukuu wake, kwa kuwa yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye anasema kwamba ajaye kwangu sitomtupa nje kamwe. Ajaye kwangu sitomtupa nje kamwe. Anasema kwangu kuna pumziko, kwangu kuna kusamehewa na kwangu kuna kubadilishiwa maisha. Anasema kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo tunawatangazia habari njema za Kristo kwamba yeye anabadilisha, anaondoa unyonge, ananyamazisha kila sauti, kila mauti, kila nguvu za giza. Anasema kwangu kuna pumziko. Amesema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na maisha. Anasema kwangu nitawapumzisha. Mizigo yangu ni mepesi na nira yangu ni laini. Kwa hiyo jioni ya leo imempendeza Mungu tuwepo katika mji huu ili kukuambia habari za Yesu, habari za ukombozi, habari za ufalme, ufalme wa Mungu ambao huo ufalme hakuna ufalme utakaoweza kufananishwa na huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mhubiri wa habari njema na Mungu amesema niseme hizo habari kwa kuwa hizo habari ndio habari iliyobaki, ndio kitu ambacho kimebaki, ndio uweza wa Mungu ambao umebaki. Vile nasema kwamba sionei haya injili ya Bwana, maana ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Injili ni uweza wa Mungu, ni makusudi ya Mungu, ni Yesu Kristo ndiye anayeleta wokovu. Neno la Mungu ni Kristo. Neno la Mungu ni Kristo. Kwa hiyo injili ni uweza wa Mungu. Injili ni makusudi ya Mungu, maana hapo mwanzo Mungu alipomuumba Adam, alipomuumba Eva, akawaweka katika Eden, waliweza kuanguka. Yule Lucifer aliweza kumdanganya na akaanguka, akawa ni mtu wa dhambi, akawa ni mtu ambayo amelaaniwa, akawa ni mtu wa mateso. Na katika ulimwengu Biblia inasema kwamba mnao dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Sasa tunamtangaza huyu aliyeweza kuushinda ulimwengu. Hakuna mwanadamu aliyeweza kuushinda ulimwengu isipokuwa Kristo, na tuna sababu ya kuzitangaza habari za huyo aliyeweza kuushinda ulimwengu, na hakuna mwanadamu aliyeweza kuushinda ulimwengu. Ndio maana kila siku mtu anaamka, anazunguka akitafuta. Wengine wanatafuta uzima katika mahospitali, wengine wanatafuta maisha, wanatafuta ugali wa kula leo, kuvaa vizuri. Lakini Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki. Na akasema kwamba ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine mtazidishwa. Naomba nisome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia mstari nianze wa 30. Naomba nianze mstari wa 30. Mathayo 6:30 inasema kwamba basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi mliomwamini? Anasema enyi wa imani haba, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba katika ulimwengu huu Kuna mambo mengi ambayo kila mwanadamu anaweza akafikiri kwamba ndio mahitaji yake, lakini nataka nikwambie kwamba Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu kwanza, alafu akasema na hayo mengine mtapewa. Maana yake kama yeye anasema kwamba mamlaka yote duniani amepewa yeye, maana yake yeye ni mfalme na hakuna ufalme ambao utaenda kukopa. Ufalme maana yake ametimilika. Alipotoka kaburini pale alipomshinda yule mwovu, akasema mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa. Amepewa uwezo wa kushinda, na andiko linasema kwamba wale waliomwamini akawaambia, mkikaa katika neno langu. Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ninyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake katika ulimwengu huu kuna madanganyo mengi, kuna masumbufu mengi, lakini kitu ambacho kinaweka huru ni neno la Kristo, ni neno la Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeweza kutafuta na akatosheka. Ndio maana andiko linasema kwamba mnaweza mkasumbuka sana, lakini akasema sumbukeni kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Maana anasema kwamba mnayoyatafuta hayo, wale wasiomwamini, wale mataifa wasioitwa kwa jina lake, anasema hao ndio wanasumbukia ya kesho. Maanake ninyi rudini na kusema kwamba niliye naye ndani ni mkuu, aliyenifanyia wokovu ni mkuu, aliyenishindia ni mkuu, kwa sababu yeye ameshashinda kaburi. Na kama ameshashinda na akasema mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa mimi, maana yake sina sababu ya kusumbuka, maana yeye alishasumbuka, yeye ameshafanyika, amefanyika na amefanyika kwa ajili yangu. Na Adamu, mimi tunatokana na Adamu, Adamu wa kwanza. Na baada ya Adamu wa kwanza kutupwa katika ulimwengu, na mimi nilisadikika kwamba mimi ni mtu ambao nilikosea, kwa sababu sisi tunatokana na Adamu, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza. Sisi tulitokana na mtu wa kwanza, na mtu wa kwanza alikwenda kinyume na Mungu, aliacha kusikiliza agizo la Mungu, akamsikiliza shetani, alimpa masikio yake shetani. Nataka nikwambie neno la Mungu ndio linaweza likakuweka huru kweli kweli. Neno la Mungu ndio linaweza likakufungua. Neno la Mungu ndio linaweza likakutosheleza. Anasema katika mstari wa 30, anasema ikiwa Mungu anaweza kuyavika majani ya kondeni ambayo inatupwa, inakauka kesho, inakatwa kesho, inaweza ikakanyagwa alafu na kukauka. Je, ninyi ambao Mungu alikuwa na mpango toka mwanzo? Mungu alikuumba na alikuumba kwa makusudi. Mungu hajakufanya kwa bahati mbaya. Ndio maana Biblia inasema kwamba akatufananisha na majani, na majani ambayo inaweza ikastawi sana, kila mtu akaweza kutamani. Lakini anasema kama Mungu anaweza kufanya, je, wewe sio zaidi? Kwa sababu Mungu alikufanya, na Mungu alikufanya na alikukusudia ili wewe utukuzwe, ili Mungu atukuzwe ndani yako, ili Mungu asifiwe ndani yako. Anasema kwa hiyo injili ni uweza wa Mungu unaoweza kuleta wokovu. Kwa hiyo ninakutia moyo jioni ya leo kwamba katika Yesu kila kitu kinaweza kikatimilika. Katika Yesu kila mahitaji unayokuwa unayahitaji, unayoyatafuta sana. Anasema kwangu kuna pumziko. Anasema kwamba kama anaweza kufanya hayo ambayo yanaweza akakatika kwa urahisi, je, Mungu ambaye wewe alikuumba kwa makusudi na alisema kwamba ukisoma Wakorinto wa kwanza 3 anasema kwamba hekalu, ninyi ni hekalu, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu. Maana yake Mungu hawezi akakusudia mabaya, Hawezi akakusudia msoto ndani yako. Kama Mungu anakaa ndani yako, hawezi akakusudia mabaya, lakini atakaa ndani yako ikiwa umemkubali, ikiwa umemkiri, ikiwa umemkiri katika njia yako. Biblia inasema kwamba mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa sababu gani tusisumbuke? Kwa sababu yeye Kristo alishafanyika, alishalipa madeni, alishamharibu yule aliyekuwa na nguvu za uharibifu, yule mshitaki wako, yule aliyeweza kushikilia hatima yako pale mwanzo. Biblia inasema kwamba msisumbukie, bali utafuteni kwanza ufalme wake, maana katika ufalme wake kuna kuzidishwa, katika ufalme wake kuna kutimilika, kuna kuinuliwa, kuna kugangwa moyo, kuna kupumzishwa. Maana inawezekana sana unatafuta mambo mengi katika dunia hii, lakini nataka nikwambie andiko limesema ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine mtazidishwa. Mungu ameita yale mambo ambayo wewe umeweka kama ni makusudio, kama kipaumbele. Mungu ameyaita kama mazidisho. Anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni anajua kuwa mnahitaji. Baba yenu aliye mbinguni anajua kwamba mnahitaji. Mtu anaweza akaenda nje ya imani kwa sababu ya utafutaji, lakini nataka nikwambie, uliye nayo ni mkuu. Baba wa mbinguni ni mkuu. Siku zote hakuna mahitaji ambayo baba hajui kwa mwanaye. Lazima tu baba anajua mtoto anahitaji nini. Ikiwa mtoto anaenda kusoma, ikiwa mtoto amezaliwa, baba hawezi akamzaa mtoto alafu hawezi kumpa mahitaji yake. Nataka nikwambie huyu baba ni baba mwenye uweza. Ni baba aliyesema mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa. Nimepewa, amepewa yeye. Na kama yeye amechukua ubaba, maana yake yeye anaweza akakupa mahitaji. Yeye anaweza akakuponya. Yeye anaweza akakupa kila ambacho unafikiria. Anasema kwamba msisumbukie, maana mnayasumbukia hata wale wasiomwamini wanasumbukia hayo hayo. Jitofautisheni na wa mataifa, jitofautisheni na wale wasioingia katika ufalme, maana ufalme wake umepita akili za kibinadamu. Ufalme wake umekaa katika vyanzo vya ulimwengu, vyanzo vya kuumbwa kwa dunia, vyanzo vya kuumbwa kwa mwanadamu. Anasema ufalme wake ni kuu kuliko ufalme wa dunia hii. Ufalme wake umepita katika fahamu zetu. Na ndio maana unaweza ukawa unatafuta sana, unapita sana katika mapito, lakini from nowhere tu unaweza ukaona upenyo. Kwa nini unatafuta? Kwa sababu anasema Yesu kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Na siku zote nuru ikishakuwa imekuwa mahali, lazima giza litoweke. Katika ulimwengu tunayepita ni ulimwengu uliojaa dhiki. Ni ulimwengu ambayo unaweza ukawa unaona, lakini unaweza usione kwa sababu ya giza, kwa sababu ya yule mwivi. Biblia inasema katika Yohana 10:10, haji ila aibe yule mwivi, yule mwovu Ibilisi. Anasema haji ila aibe, makusudi yake au lengo lake aibe, akuibe fahamu zako, akuibe uelewa wako, akuweke wewe, akufanye wewe katika fahamu yako, akufanye kama uko mwenyewe. Na ukisha kuwa uko mwenyewe, Biblia inasema kwamba kuna wanyang'anyi. Kuna mtu mmoja ambao tukisoma katika Luka, kitabu cha Luka 4 kuanzia 30, inazungumza habari ya mtu mmoja aliyetoka Yerusalemu kuelekea Yeriko. Na yule mtu katika kupita kwake akapigwa na wanyang'anyi, akakutana na wanyang'anyi. Maana katika ulimwengu huu kuna wanyang'anyi. Alipokutana wakampiga, wakamjeruhi, wakamtupa karibu ya njia na karibu ya kufa. Lakini katika kupita pita kwake mtu mmoja aliyekuwa kohani na Lawi wakamuona, lakini hawakumtia maanani. Lakini Msamaria mmoja ambayo Wayahudi walimuita Yesu Msamaria. Alipopita pale alimuona yule amelala karibu ya kufa, akampaka mafuta, akamwekea dawa katika vidonda vyake, akamchukua yule mtu akampeleka mpaka nyumba ya kutunzia wageni, na alipompeleka alilipa kila kitu na akaondoka, akasema nikirudi kila kitu na kila madai yake nitaweza nikalipa tena. Biblia inasema kwamba katika ulimwengu huu kuna masumbuko, kuna yule aliyemnyang'anya, kuna yule aliyekusudia achinje mawazo yako, achinje mipango yako, aharibu kazi yako, atapanye kazi yako. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja wawe na uzima, wawe nao tele. Maana yake simama na imani yako, au nyanyua imani yako, weka imani kwa Yesu, maana anakuja kwa ajili ya uzima, na atakapoingia katika maisha yako anakuja kwa ajili ya uzima. Anasema kwamba msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini, maana hayo wale wasiomwamini wanasumbukia hayo. Wewe relax, sema ninaye Bwana wa mabwana, sema ninaye mtangulizi, sema ninaye mfalme wa falme, ninaye ambayo kila kitu. Anasema yeye anajua mawazo yangu. Anasema kabla mjaomba nimekusha kuwajibu, na kabla mjanena nimekusha kufanya kile kitu ambacho mnakuwa mnayahitaji. Anasema wewe ni mtu ambayo Mungu amekufanya kama mwana, na ikiwa Mungu amekufanya kama mwana, sijui unatafuta nini, maana baba yenu wa mbinguni anajua. Kama baba yenu wa mbinguni anajua ni nini kinakupa shida, changamoto gani unapita katika mapito gani. Anasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na umesikia leo neno hili ya kwamba unayotafuta hata mataifa wanatafuta, lakini ufalme wa Mungu kwanza, ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Naomba nisome katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 14, Warumi 14 anasema hivi, naomba nianze 15 tafadhali. Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, ameacha kwenda katika upendo. Maana yake upendo, sisi ni wamoja katika, kama tunatokana na Adam, sisi ni wamoja. Na anasema kwamba ameacha kwenda katika upendo, na amri kuu ni upendo. Anasema katika Wakorinto wa kwanza 13:13 anasema na katika haya matatu, imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu ni upendo. Maana yake ufalme, katika ufalme wa Mungu sisi ni familia moja na hatuwezi kuchukiana. Unaweza kumkuta mtu anamchukia huyu kwa sababu anafanya biashara sana, au kwa sababu ametajirika sana, au kwa sababu ana mapato mengi sana, lakini sisi ni familia. Anasema lililo kuu ni upendo, na anasema kama ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, ameacha kwenda katika upendo. Maana yake ameacha amri, ameacha uweza wa Mungu, ameacha makusudi ya Mungu, ameacha yani maana yake ametoka katika line, ametoka katika njia inayempendeza Mungu, ametoka katika makusudi ya Mungu. Anasema kwa chakula chako usimharibu mtu yule ambayo Kristo alikufa kwa ajili yake. Anasema basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, maana ufalme wa Mungu, nilisema kwamba ufalme wa Mungu tangu alipozaliwa akasema ni mfalme wa Wayahudi. Tumeona nyota yake mashariki, wakaenda kumsujudia. Alipoenda kaburini, katika msalaba yake ni mfalme, na katika ulimwengu huu Biblia inasema ni mfalme. Anasema maana ufalme wa Mungu, maana yake wale waliomwamini, Wale waliomwamini, wale walioko katika kusudi la Mungu. Biblia inasema ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Maana ufalme wa Mungu si kula. Kuna mtu anatafuta kula wala kunywa. Anasema hivi, pepo ni mkali, wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujenga. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu si kula, si kunywa. Kwa sababu mtu anaweza akasema katika maisha yangu ninayetafuta, anasema kwamba natafuta tu kula, natafuta kunywa, natafuta kuvaa, natafuta kujenga nyumba nzuri. Anasema natafuta watoto wangu wasome shule nzuri. Lakini Biblia inasema kwamba hayo hata mataifa huyafikiria. Lakini ufalme wa Mungu si kula, si kunywa, si kusomesha, si kujenga nyumba nzuri, si kununua magari kama haya, si kutengeneza biashara nzuri. Hapana. Ufalme wa Mungu si kula, sio kunywa, bali ni haki na amani. Kuna mtu anaweza akafikiri kwamba amani haiwezi kuuzwa. Amani haiuzwi popote pale. Amani haiwezi kuuzwa. Si kula, bali ni amani, haki. Amani, haki. Biblia inasema katika Yohana 4, Yohana 16, ukisoma kitabu cha Yohana 16 mstari wa 8 anasema atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya haki. Haki kwa sababu ameenda mbinguni. Haki ni kuingia mbinguni. Haki ni kuhesabiwa, ni kuwa katika, ni kwamba anasema kwamba atakayeamini anapewa uwezo wa kufanyika mtoto. Na ukishakuwa umepewa uwezo wa kufanyika mtoto, maana yake una haki na una haki ya kuingia mbingu. Na anasema kwamba ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani. Amani haiwezi kuuzwa popote pale. Popote pale haiwezi kuuzwa amani. Madaktari wanaweza wakawa wakapambana na hali yako na afya yako, kukuokoa, kukupa madawa, kukudunda sindano, kukupiga operation, lakini wasikupe amani. Amani haiwezi kuuzwa popote. Unaweza ukawa una pesa nyingi lakini hauna amani. Unaweza ukawa na biashara nzuri lakini hauna amani. Lakini anasema ufalme wa Mungu, katika huo ufalme kuna amani. Maana yake the moment utakapoingia katika huo ufalme, amani haiuzwi tena. Automatically unapata amani. Anasema ufalme wa Mungu ni amani. Amani ni kwamba hakuna ugonjwa katika nyumba yako. Amani ni kwamba yule aliyekuwa amelala kitandani ameinuka, ameondoka. Amani ni kwamba yule aliyekuwa anakutaabisha, Biblia inasema katika Wagalatia kwamba asinitaabishe tena. Hiyo ni amani. Lakini kama unajua kwamba kuna anayekutaabisha, hauna amani. Kama unajua kwamba kuna anayenitafuta, hauna amani. Lakini katika ufalme huo kuna amani. Na amani inakuhakikishia uzima. Amani inakuhakikishia utawala. Amani inakuhakikishia miliki yako. Amani inakuhakikishia kwamba hakuna atakayekutaabisha. Wagalatia 6 mstari wa 17 anasema tangu sasa, maana yake nilipoingia katika huo ufalme, maana yake nilipomwamini Yesu, anasema mtu asidhani kwamba ataweza kunitaabisha tena. Asidhani kama ataweza kupambana na mimi. Asidhani kama ataweza kushindana na mimi, kwa sababu ninaye aliye mkuu. Aliye mkuu ni Bwana mabwana. Aliye mkuu ni mfalme wa falme. Aliye mkuu, anasema yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa, amekwisha nyang'anywa nguvu, amenyang'anywa uwezo, hana nafasi tena. Na Biblia inasema ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine unayosumbukia, unayekwenda katika akili yako. Biblia inasema katika Mithali kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini usizitegemee? Kwa sababu akili yako haiwezi kutatua mahitaji yako. Kwa sababu akili yako haiwezi kujua kesho, haiwezi kujua kwamba ni nini kitatokea kesho, haiwezi kujua mipango yako, haiwezi kujua kwamba utaishi miaka mingapi. Lakini ufalme wa Mungu kwanza, ufalme wa Mungu kwanza ndio unaweza ukatoa direction ya maisha yako, ndio inaweza ikakuonyesha njia. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na mtu asipokuja hawezi kumuona Baba isipokuwa kwa njia yake. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na ikiwa yeye ni nuru ya ulimwengu, Tuna sababu ya kutafuta hiyo nuru. Na hiyo ulimwengu, nataka nikwambie, hiyo nuru itakapoingia katika maisha yako, hiyo nuru itakapoingia ndani ya moyo wako, nataka nikwambie hata kwenye kazi yako ipo, hata kwenye elimu ya watoto wako, hata watoto wako wanaosafiri, wanaosoma huko popote walipo, lazima hiyo nuru itawaangazia, kwa sababu tayari nuru ikiwa ndani yako, tayari automatically inaweza ikaangaza katika nyumba yako. Maana yake katika nyumba yako, hata watoto wako popote walipo, hata biashara yako popote walipo, hata ndugu yako, hata nani popote alipo, anasema nuru ikishaingia katika nyumba yako, maana yake ndani ya moyo wako, inaweza ikaangaza hata Dar es Salaam, inaweza ikaangaza hata nje ya nchi, inaweza ikaangaza popote pale. Maana anasema yeye hayuko mbali na sisi, hayuko mbali na sisi. Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari, nafikiri mstari kama 27 hivi, nasema kwamba mnamtafuta kwa kupapasa papasa. Maana yake atakapoingia katika maisha yako hautatafuta kwa kupapasa papasa tena. Anasema ingawa mnaenenda kwa kupapasa papasa, kwa kupapasa papasa, Yesu atakapoingia ndani ya maisha yako ataachilia majibu ya maisha yako, ataachilia majibu ya maombi yako. Anasema jioni ya leo kwamba ufalme wake si kula, bali ni haki, bali ni amani. Na amani haiwezi kuuzwa popote. Hakuna mwanadamu anayeweza kuuza amani, lakini huyu anasema yeye ni mfalme wa amani. Maana yake ikiwa ni mfalme wa amani, yeye ametosheleza katika amani. Anakupa amani ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kufikiria kwamba amani hiyo umepatia wapi. Kuna wanadamu wengi wana vitu vingi katika ulimwengu huu, lakini hawana amani. Kuna wengine wanalala kwenye vyoo, kuna wengine wanateseka, hawaruhusiwi kuvaa nguo nzuri, kuna wengine hawaruhusiwi kuendesha hata gari. Lakini nataka nikwambie, yeye ana amani ya kweli. Na huyu mfalme wa falme jioni ya leo anamtafuta mtu atakayeweza kusema naamini, aingie ndani ya maisha yake, atawale pamoja na yeye, aweze kushinda na zaidi ya kushinda. Maana wewe Mungu alikuumba na alikuumba hakukuumba kwa bahati mbaya, alikufanya kwa makusudi. Na makusudi ya Mungu katika maisha yako ni wewe uweze kumtumikia. Wana wa Israeli walikombolewa na walitolewa katika eneo la mateso kusudi waende wakamtumikie Mungu. Walisema kwamba tuachie, walimwambia Farao tuachie tukamtolee Mungu dhabihu, wachie tuachilie tukamtumikie Mungu. Na wewe ndugu yangu, nataka nikwambie Mungu amekuokoa na hajakuokoa kwa bahati mbaya. Mungu amekutoa katika tundu la simba. Mungu amekutoa katika changamoto. Mungu amekutoa katika mapito. Nataka nikwambie ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Nataka nikwambie wewe, unawezekana wewe ni mtu ambao ulishamwamini Yesu, lakini umepata chakula, umejenga nyumba, lakini nataka nikwambie bado ufalme wa Mungu si kula, ufalme wa Mungu sio kunywa, bali ni amani. Je, una amani? Una amani katika nyumba yako? Je, unaingia mbinguni? Je, njia yako ni njia iliyonyooka? Anasema kwamba anaenda kuandaa makao, na ili alipo yeye na sisi tuweze tukawepo. Na nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba maisha ya dunia hii ni mafupi sana. Lakini nataka nikwambie, je, umejiwekaje? Hizi ni nyakati ambazo ni nyakati za hatari. Biblia inasema hizi ni nyakati za hatari. Na katika nyakati hizi Biblia inasema kwa tena ufalme wa Mungu sio kula, sio kunywa, bali ni haki na amani na furaha. Naomba nisome kitabu hiyo hiyo cha Warumi 14, nirudie mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si kula, si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi katika maisha yako. Ni furaha, ni amani. Kuna mtu ana furaha? Je, furaha yako ni furaha ya kitambo kidogo, au ni furaha ya kwamba ni furaha ya mali, ni furaha ya nyumba nzuri ulionayo, ni furaha ya watoto kwamba wamesoma wataweza kunitunza? Nataka nikwambie furaha iko, furaha ambayo ni furaha ambayo haina limit, ni furaha isiyokuwa na kipimo. Na katika ufalme wa Mungu Biblia inasema kwamba kuna ufalme. Ufalme wa Mungu ni amani. Ufalme wa Mungu ni furaha. Ufalme wa Mungu ni haki. Biblia inasema atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, kwa sababu naenda kwa Baba. Una haki mtu wa Mungu ya kuingia katika mbingu. Anasema kwamba 18 anasema, lakini furaha hiyo naomba iwe furaha iliyo katika Roho Mtakatifu. Furaha hiyo ikiwa katika Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba hiyo ndio inampendeza Mungu. Anasema kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo haya humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Nataka nikwambie, Inasema kwamba katika furaha, katika haki na katika amani. Anasema mtu anayefanya hivyo humpendeza Mungu na humpendeza wanadamu. 19 anasema basi kama ni vivyo hivyo na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujenga. Anasema kama ni hivyo, fuateni mambo ya amani, maana amani haiwezi kuuzwa popote. Amani inatajirisha, amani inakuheshimisha. Nataka nikwambie, huyu ukimpata huyu mfalme ambao Biblia inasema yeye ni mfalme wa amani, umepata utajiri. Anasema hayo, mkisha upata ufalme, katika ufalme huo kuna utajiri, katika ufalme huo kuna kushinda, katika ufalme huo hakuna kitu kitakachoweza kukutaabisha. Anasema anaingia ndani yako naye ndani yako. Ukishaingia ndani yake na wewe anaingia ndani yako. Kwa hiyo uko ndani yake na wewe ndani yako. Hautakuwa na woga, hautakuwa na mapito, hautakuwa na changamoto, hakutakuwepo na kitu kitakachoweza kukutishia. Maana yeye anasema ufalme wake si kula wala kunywa, bali ni haki. Maana yake atakupa haki kama mwana, na ikiwa hayuko kama mwana, hataweza tena kuruhusu kila mabaya, hataweza kuruhusu changamoto ya kila namna, maana yeye anakulinda kama mwana. Anasema naomba nisome kuhusu amani na upendo na imani. Anasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13:13. Naomba nianze 12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa tunafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Anasema katika kipindi hicho nitaonana naye uso kwa uso. Maana inawezekana sasa hivi usione, inawezekana sasa hivi usiamini, inawezekana sasa hivi ukawa una wasiwasi, lakini anasema linalodumu katika mambo hayo matatu: imani, tumaini. Alafu ya mwisho anasema ni tumaini, ya mwisho anasema ni upendo, lakini lililo kuu ni upendo. Maana yake katika ulimwengu huu tunaruhusiwa kupendana. Katika ulimwengu huu mambo ambayo ni ya kusumbukia ni imani. Je, uko katika imani au umeacha? Je, uko katika imani? Maana atakapokuja atauhakikishia ulimwengu habari ya dhambi kwa sababu hamniamini. Je, uko katika imani? Je, wewe ni mtu wa dhambi? Je, wewe ni mtu wa haki? Je, wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu? Je, wewe ni mtu ambaye unamtumainia Mungu kwamba siku moja kanisa litanyakuliwa, siku moja nitaondoka, atakapokuja, je, ataondoka na mimi? Je, nitaenda naye? Je, nitakuwa nimekaa naye katika raha yake? Maana Biblia inasema kwamba natuogope mmoja wetu kati ya wale waliomwamini wasije wakaikosa kuingia katika hiyo raha. Nataka nikwambie hakuna raha katika ulimwengu huu, lakini raha iliyo kweli ni raha iliyo mbinguni. Raha iliyo kweli ni raha iliyo mbinguni. Na tuko katika sehemu ambayo tunajiandaa kwa kanisa kunyakuliwa. Na je, Mungu atakuchukua? Au kipindi hicho Biblia inasema kwamba kutakuwako nje, huko nje kutakuwa kilio na kusaga meno. Maana yake kwa wale waliolisikia lile neno, maana ulimwengu hauwezi kuhukumiwa bila mtu kusikia. Maana ulimwengu lazima uhukumiwe katika haki. Maana yake kwa kila mmoja. Ndio maana Biblia inasema kipindi hicho itahubiriwa injili katika ulimwenguni mote, na katika kila eneo injili itasikika, ili kama ni hukumu ulimwengu uweze kuhukumiwa kwa haki, ili kama ni dhiki, dhiki iweze kutokea, ikiwa wewe ni mtu ambaye ulishasikia habari njema kwamba Yesu ni mfalme na Yesu anabadilisha na Yesu anaokoa. Nataka nikwambie kwamba lililo kuu katika ulimwengu huu na mambo mengine acha kuyasumbukia. Anasema ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine mtazidishwa. Katika ufalme wa Mungu kuna kuzidishwa. Katika ufalme wa Mungu kuna kupewa amani, kuna kutajirishwa, kuna kushinda na zaidi ya kushinda. Kila kitu unachokitafuta kinapatikana katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nataka nikwambie kwamba andiko la mwisho linasema kwamba anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu. Maana yake inadumu amani katika Kristo. Ana amani, kuna amani ya kudumu. Lakini inawezekana amani yako iko wapi? Amani yako iko katika biashara yako. Amani yako iko katika ndoa yako. Amani yako iko katika wapi? Anasema yeye ni mfalme wa amani, na amani anayoitoa yeye sio kama inayotoa ulimwengu. Maana kuna amani ambayo ulimwengu unaotoa ambao amani hiyo haiwezi kudumu, lakini amani ya Kristo inadumu leo, inadumu kesho na hata milele, na hakuna amani itakayeweza kuzidi amani hiyo. Maana sio ulimwengu ndio umetoa, bali automatically yeye ametoa amani, yeye ameachilia amani na ameachilia. Kama kuna mtu anataka ampe Yesu maisha, Yesu aweze kumpumzisha, Yesu aweze kumuinua, aweze kumganga moyo, kuna nafasi ya kipekee. Biblia inasema kwangu kuna pumziko, kwangu kuna majibu ya maombi. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kama kuna mtu anataka Yesu aingie ndani ya maisha yake, Biblia inasema kwamba anabisha mlango, naye atakayefungua ataingia kwake, atafanya makao. Anasema anabisha mlango, atakayeingia kwake atakaa, atafanya makao. Kwa hiyo kama uko popote ulipo, Yesu anakuita, Yesu anakuhitaji. Inawezekana unajiona kwamba wewe ni mtu ambayo haufai, wewe ni mtu ambayo ulipotea katika njia isiyokuwa na haki, lakini anasema kwamba kwake kuna pumziko. Anasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Nataka nikwambie ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Kama ukimpokea Yesu utakuwa na haki, lakini kama hujakuwa mtoto huwezi kuwa na haki. Lakini anasema kwamba aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale walioliamini lile neno. Lile neno walioliamini walipokea uwezo, walipokea nguvu, walipokea kushinda. Kama uko mahali popote ulipo, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unifanye kiumbe kipya. Katika jina la Yesu Kristo ninatubu na mkataa shetani na kazi zake zote na uharibifu wake na mipango yake ya uharibifu. Ninakupokea uwe Bwana, uwe Mwokozi katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo na yakataa maisha ya kale, maisha ya mateso, maisha ya laana, maisha ya masumbuko. Katika jina la Yesu, tangu sasa na hata milele. Amen. Tulia kimya. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya yule aliyekukiri kwa kinywa ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi katika maisha, yule aliyepokea uwezo wa kufanyika upya na uwezo wa kufanyika mtoto. Katika jina la Yesu Kristo ninamfunika katika nguvu zako na katika damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako lenye nguvu, damu yako inayoweza kubadilisha. Katika jina la Yesu Kristo, yule mwivi, yule mwovu, yule mtaabishaji, yule anayetaka kutawanya, yule mharibifu toka mwanzo asili yake, ninakataa kwa jina la Yesu, ninamtenga na hizo laana na mikosi katika jina la Yesu Kristo. Tazama, yule ameingia katika ufalme wako. Ulisema ajaye kwangu sitomtupa nje kamwe, nitamkumbatia. Katika jina la Yesu ukamkumbatia yule baba, yule mama, yule kijana wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye Mwokozi katika maisha, nimeomba nikiamini, amen.